Na wakazi wa kijiji cha Makao, kata ya Mwangudo, wilaya ya Meatu, mkoani Simiyu wamewaomba viongozi wa serikali wa kijiji hicho kufuta tofauti zao zilizopo kati yao dhidi ya mwekezaji wa kampuni ya Mwiba Holdings Limited inayojishughulisha na shughuli za uwindaji na shughuli za kitalii kwa ujumla. Henry Kavirondo basi anao taarifa kutoka huko Simiyu.
Hii ni ranchi ya wanyamapori ya Mwiba na jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori ya Makao WMA, ambapo kampuni hiyo inayojishughulisha pia na upigaji wa picha za wanyamapori inaendesha shughuli zake. Wakazi hao wamesema tangu mgogoro huo ulipoanza unaopingana na mifumo ya uwindaji ya kampuni hiyo unachangia kukwamisha utekelezaji wa shughuli za miradi ya maendeleo ya kijiji hicho inayogharimu shilingi bilioni 1.3, fedha ambazo zinafadhiliwa na kampuni hiyo.
Sisi kama wanakijiji na sisi kama vijana, mahusiano yetu na Mwiba yako vizuri. Kuna mambo mengi aliyoyafanya Mwiba katika kijiji cha Makao. Kuna majengo ambayo vijana wamejenga kulingana na kampuni ya Mwiba, lakini yote hayo yeye hayaoni. Manufaa anayoyataka yeye ni kujinufaisha yeye pamoja na kazi anayoifanya.
Wananchi wengi wanaipenda Mwiba kwa sababu Mwiba imebadilisha kijiji chetu na inaleta maendeleo makubwa. Tulikuwa hatuna sekondari, sasa tuna sekondari yenye bweni hapa Makao. Yote ni manufaa kupitia Mwiba. Kwa kweli kampuni hii ni nzuri, mimi sioni tatizo lake, na hata wananchi wengi wanaipenda Mwiba.
Mwanzo walipokuwa wameanza, kwa kweli kulikuwa hakuna na matatizo. Walikuwa wanakilipa kijiji zaidi karibu shilingi milioni 100 na kama na nne, 106 kila mwaka, kwa sababu kuna milioni 60, milioni 80 wanakilipa kama kodi ya pango.
Aidha, kwa upande wake meneja uhusiano wa kampuni hiyo Clarence Msafiri amesema kimsingi kampuni yake haina mgogoro na wakazi wa kijiji hicho, isipokuwa tofauti zilizopo zinakuzwa na baadhi ya viongozi wa kijiji cha Makao.
Mgogoro huu umeharibu jina la kampuni na umetuzuia kushindwa kuendelea kutoa msaada ambao tulikuwa tunatoa kwa wananchi wa vijiji hivi. Kwa mfano, hivi majuzi tuliitwa katika mkutano wa madiwani ambao ulikuwa na wachangizo kuhusu agizo la Mheshimiwa Rais Magufuli la kuchangia madawati na shughuli nyingine za maendeleo katika wilaya hii. Katika mkutano huo, Mwiba ilipanga kutoa jumla ya shilingi milioni 356 kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo.
Henry Kavirondo, Channel 10, Simiyu.